Kuhusiana na masuala ya Shakahola, masomo katika shule ya upili ya Isongo yalilemazwa baada ya walimu wote 17 walio chini ya TSC kuhamishwa hadi shule mbalimbali katika kaunti ndogo ya Mumias, kaunti ya Kakamega. Wazazi, wadau na maafisa wa elimu kwa sasa wakifanya mkutano kutatua zogo hilo. Kuondolewa kwa walimu hao kunajiri baada ya wazazi kuandamana na kuathiri shughuli shuleni humo, anavyoarifu Chichi Josephine.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Mumias Paul Langat na mkurugenzi wa elimu wa kaunti ya Kakamega walithibitisha kuwa TSC imewahamisha walimu 17 wakitaja masuala ya usalama wao.
The Teacher Service Commission iliwatoa wanafunzi walimu wote ambao wameajiriwa na TSC kwa sababu ya usalama yao, na kulingana na hayo mpaka wakati huu hatujaambiwa kwamba walimu wengine wataletwa siku gani.
Viongozi hao wakisema kuwa walimu hao walitumwa katika shule mbalimbali ndani ya kaunti ndogo ya Mumias, ingawa masomo yataendelea chini ya usimamizi wa walimu wa bodi ya usimamizi wa shule hiyo.
Kuna walimu wale mmeandikisha, the Board of Governors wameandikisha hapa, lakini kwa kusema ukweli hawawezi fanya hiyo masomo yote because Board of Governors wameandika walimu 14 na Teacher Service Commissioner walikuwa na walimu 17.
Aidha, wazazi wamelaani uhamisho wa walimu wakisema utaathiri masomo ya wanao.
We condemn what happened in this school and in this area. We want to come out clear as the sponsor that whatever happened was unfortunate, and we really apologize on behalf of the community.
Itakuwaje kosa kidogo kama hii TSC inaamua kutoa walimu wote safari moja? Hii ni kutofikiria maswala ya watoto ambao sisi tumezaa.
Mapema kulikuwa na sarakasi katika shule ya sekondari ya Isongo baada ya mbunge wa eneo hilo Peter Salasya kumlazimisha mwakilishi wadi wa eneo hilo kuomba radhi kwa umma akimtuhumu kuchochea maandamano ya wiki jana yaliyotikisa shule hiyo.
I want you to come here, apologize to the nation because you did these things without my knowledge. I'm the leader in this constituency, so come and apologize to the nation. You want this school to proceed? Come and apologize or nifunge mkutano.
Kwingineko, viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Magharibi wakiongozwa na mbunge wa eneo bunge la Vihiga Ernest Kagesi wameendelea kukashifu mashambulizi ya hivi majuzi yaliyoshuhudiwa kwa walimu hasa wakuu wa shule za upili ambao wameshambuliwa na wazazi katika shule mbalimbali kote nchini kwa madai ya utendakazi duni katika mitihani ya kitaifa.
Nyinyi community, kama kuna mwalimu anafanya makosa kwa shule yenu, just bring the report. That's why I'm here. Kuja tuambieni makosa ya huyu jamani A, B, C, D.
Chichi Josephine, TV.